Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Chato hoye. Waheshimiwa sana mlioko hapa, mashehe tukiongozwa na Rais wa Hekima, shehe wa mkoa, mashehe wengine mlioko hapa. Leo nimeona mpaka sura zingine nilikuwa sijaonana nazo, leo nimefurahi kuziona. Huyo wakati nagombea alikuwa mtendaji wa kata wa Buseresere. Nasema uongo bana? Na wengine wengi. Lakini natambua pia kuwepo kwa Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tumefika hapa, lakini niwashukuru sana wafadhili wetu wa msikiti huu. Eneo hili kwa historia ya Chato lilikuwa eneo la mzee mmoja ambaye ametangulia mbele ya haki. Alikuwa anaitwa Mzee Abdul. Yes, Abdulrahim. Alikuwa na mchinjaji wa ng'ombe. Kabla hajafariki akaamua eneo la shamba lake alitoe bure. Alitoe bure kwa ajili ya matumizi ya Waislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Mzee Abdul. Na nipende kuwashukuru viongozi wa Uislamu katika eneo hili la Chato kwa sababu eneo hili limeendelea kutunzwa. Ingeweza kuwa limevamiwa, limetolewa, limefanya nini, lakini lilibaki hivyo hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa msikiti hapa Chato kwa kulitunza eneo hili, na shehe wa hapa Chato ni huyo hapo, na baba yake ndiye alikuwa shehe. Mzee Isa alikuwa anakaa sehemu pale. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo siku ile nilipohudhuria pale Dar es Salaam niliguswa, nikasema tuna eneo la marehemu ambalo halijatumika vizuri, na ndio maana ombi langu nilipolitoa kwako Rais wa Hekima kwamba tusaidie tupate msikiti Chato mkubwa, na msikiti huu watu wengi watautumia na watu wengi watasamehewa dhambi zao, kwa sababu hata wapita njia watapita pale wataswali, hata maiti wataombewa pale kwa ajili ya kwenda peponi. Watu wengi watakuja pale, na mimi nikafikiri ni kuombe, na bahati nzuri nashukuru sana ulikubali. Na leo tumefika kwenye hii hatua ya msikiti huu mkubwa sana ambao unaingiza watu ndani 3,000 na watu watakaokaa nje ni 6,000. Kwa hiyo watu 9,000. Kwa hiyo nakushukuru sana, nashukuru sana hii taasisi ambayo inafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana ndugu zangu Waislamu, lakini nawapongeza pia Watanzania, kwa sababu katika taifa letu la Tanzania, taifa lenye umoja, sisi wote ni ndugu, sisi wote ni wamoja. Unakuta chumba hiki ni Muislamu, chumba hiki ni Mkristo, chumba hiki mpagani, na wote tunaishi kwa amani. Mimi walinzi wangu hapa, mwingine Muislamu tena ameshaenda na kuhiji. Hebu njoo hapa bana wakuone. Huyu ni Alhaji lakini ni mlinzi wangu. Ndio Tanzania ilivyo. Na ndio maana saa nyingine nikitaka kumtuma mahali namwambia nenda bwana wewe. Huyu bwana Kisu naye Muislamu. Watu wengi tunao hapa. Lakini jaji mkuu wa Tanzania ambaye ni jaji wa watu wote milioni 55 yuko hapa, mmemsikia. Ni Profesa Ibrahim Juma, ila bado hajaenda kuhiji. Itabidi na yeye kabla hajamaliza muda wake tumtafutie naye aende akahiji. Lakini huu ndio Utanzania, huu ndio upendo wa Utanzania, na haya ndio tunu tulioachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kwa hiyo mimi nawashukuru sana taasisi hii kwa kuiona Chato na kuja kutujengea msikiti. Nina matumaini makubwa ndugu zangu watakaotumia huu msikiti, mtautumia kwa mambo mema, mtautumia katika kujenga Uislamu, mtatumia katika kulitangaza na kuitangaza Qur'ani, mtaitumia katika kuwafundisha watu wengine ili wafuate maandiko yaliyomo kwenye kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Mimi machache ninayosema tu, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Ninaomba ndugu zangu wanachato, ninajua hapa ni thamani yake ni bilioni moja point ngapi? Point sita. Sasa bilioni 1.6 na ninyi mtaitumia hapa, kwa hiyo percentage kubwa zitabaki hapa. Kama ni mchanga utatoka hapa hapa, kama ni kokoto zitatoka hapa hapa, kama ni misumari na kadhalika vitatumika hapa, na vibarua na wafanyakazi katika kanisa, katika msikiti huu watatoka hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu mtakaoshiriki katika ujenzi huu, msiibe chochote, msiibe hata msumari, kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Msiibe chochote ili msikiti huu ukamalizike. Ni mzuri. Na mimi ningewaomba, niwaombe wenzangu hao walionisindikiza, na sisi tuchange. Ninaanza na profesa, utachangia kiasi gani hapa? Angalau tuongeze ongeze hapa.
Nitawatumia 200,000 mheshimiwa.
Hapana, ongeza ongeza profesa.
300,000.
Hapana, bado haijatosha profesa.
500,000 mheshimiwa.
Haya, profesa atachangia 500,000. Haya, Mheshimiwa Spika, toa zote nyingi hizi za Wagogo za wanane huko.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia 50,000.
Ah, hapana, hapana kabisa.
Wamenicheka kabisa Wasukuma wote.
Ah,
Mheshimiwa Rais, 500,000.
hapana, wewe ongeza kabisa.
1,000,000, asante sana.
Haya, Mheshimiwa mbunge, njoo hapa. Njoo unaandika wewe hela zitakazochangwa hapa. Ah, unaandika sawa. Haya, mbunge.
Shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
Hapana.
Shilingi 1,000,000.
Haya, sawa. Andika mbunge. Mkuu wa mkoa. Angalau tuchange hapa.
Mheshimiwa Rais, shilingi milioni 1 nitaleta.
Haya, asante sana. Alhaji, njoo hapa uchangie.
Mheshimiwa Rais, nitatoa 250,000.
Ah, bado.
Shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
Hapo sawa, 500,000. Andika. Jamani, naomba mnaochangia mje hapa. Katibu wangu. Na wewe kanali, nenda ukachangie huko. Umekaa mno mgongoni, nalindwa na Mungu.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Katibu.
Mimi nitachangia shilingi 700,000.
Hapana, bado.
Nitaongeza, nitatoa milioni 1 nisimzidi spika.
Haya, 1,000,000. Haya. Kanali.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mimi nitachangia milioni 1.
Haya, sasa. Waziri wa mambo ya ndani, njoo hapa. Jumlisha huko, jumlisha. Waziri.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia vitu viwili. Cha kwanza nitachangia Korani 10
Sawa.
na cha pili nitachangia shilingi milioni 1.
Asante sana. Asante sana waziri wa mambo ya ndani. Michuzi, msaidizi wangu. Huyu naye tunamwandaa kwenda kuhiji.
Asalamu alaykum. Mimi nitachangia 500,000.
Haya. Jumlisheni huko. Nani mwingine hajachangia? Msigwa, nenda pale unayeandika.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nitachangia shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
500,000. Nani mwingine? Profesa. Hapa leo tuchangie tu wote angalau nisaidie.
Asalamu alaikum. Mimi nitachangia shilingi 500,000.
Haya, profesa anachangia 500,000.
Na wewe njoo hapo uchangie. Kinega naye ni mwarhaji mtarajiwa.
Asalamu alaykum. Mimi nitachangia 300,000.
300,000. Haya, andika hapo, andika. Nani nimebakiza? Mwenyekiti wa CCM Alhaji wa mkoa wa Geita, njoo hapa uchangie. Sogea hapa. Mwenyekiti wa CCM lakini pia Alhaji na mwenyekiti wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa furaha nilionayo, hata kama sina nitakwenda kutafuta. Nitachangia 300,000.
Ongeza ongeza. Yaya gete. Haya, ongeza.
Basi 400,000 mheshimiwa.
Apata bado.
500,000.
Hapo sawa. Ehe. Jamani, nawaomba wengine basi kwa hiari yao wachangie chochote. Ndugu zangu Waislamu, tuje hapa tuchangie chochote, hata kidogo kidogo tu. Bado hazijafika na mimi nitachangia wa mwisho. Haya, sogea tu hapo mzee. Sogea tu baba.
Mimi naitwa Sheikh Amani Mauba, ni mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Nyamagana Mwanza. Sisi ni miongoni mwa wajumbe wa Hikma. Mimi nitachangia 300,000 Mheshimiwa Rais.
Haya, asante sana. Haya. Huyu wakati nagombea ndiye alikuwa mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya ya Chato. Na ameshaenda kuhiji, ni Alhaji. Ulienda mwaka jana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, pamoja na shukurani nyingi, mimi nitachangia shilingi 100,000.
Haya, asante sana. Ehe. Na wakina mama huko muangalie angalie huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, mimi ni imamu mkuu msikiti wa Ijumaa Mwanza na ni katibu mkuu wa taasisi ya Mahasin Media iliyopo Mwanza.
Safi sana. Safi sana.
Vile vile ni katika wahusika wa Al-Hikma Foundation.
Okay.
Kwa niaba ya taasisi ya Mahasin Media tutatoa shilingi 500,000.
Haya. Asante sana. Ehe.
Mheshimiwa Rais, sababu hii ni sadaka.
Ndio. Ali Kisu.
Na mimi inshallah nitatafuta 200,000 mheshimiwa, nitachangia.
Ongeza ongeza hapo. Mshahara wako ni mkubwa mno, mimi naujua.
4, 400,000 Mheshimiwa Rais.
Bado bado kidogo.
Haya, nafunga kabisa pale 500,000.
Haya, hapo sawa. Ehe, mnamsikiaga kila siku kwenye taarifa ya habari, kwenye redio. Ndio huyo huyo. Nani mwingine huko aliyebaki? Haya, nendeni mkachange. Na wewe kachange bana, umeshakuwa na mvi siku hizi. Ubebe wakulile nu yazo kuchangira hena hatoro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Naitwa Ibrahim Suleiman Mtambo, ni mwenyeji wa mji wa Buseresere, ni mdau wa dini hii, lakini pia ni diwani mtarajiwa mwaka 2030.
Safi kabisa.
Nitachangia shilingi 50,000 biidhnil karimu inshallah.
Asante sana, asante sana. Karibu. Bado wewe wa Buseresere sijakuona hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Njoo hapa, njoo uchangia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Ismail Miganda, katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Chato. Mimi nachangia shilingi 50,000 kwa udogo wangu.
Haya, asante sana. Ehe.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mimi kama mwenyekiti wa BAKWATA wilaya hii, basi nami nitakuunga mkono kwa shilingi 100,000.
Haya. Siku hizi umeacha kuchimba dhahabu. Ongeza, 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 ongeza kidogo.
Dhahabu zilishakata, unajua tena.
Ndio ukichangia utapata zaidi.
Basi nitaongeza, nitasindikiza hapo kwa 50 ili iweze kuhira.
Ehe, kwa hiyo 150,000.
150,000.
Asante sana, nashukuru sana.
Amina.
Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Faraji Juma Chabaye, ni shekhe wa BAKWATA wa kata ya Buseresere.
Safi kabisa.
Nitachangia 50,000.
Nashukuru sana. Hakuna mwanamama jamani hapa ambaye anachangia.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ehe.
Mimi jina langu naitwa Muhaji Selemani, ni mwananzengo wa eneo hili la Chato. Tachangia shilingi 50,000.
Haya, asante sana. Hakuna mwanamama hata mmoja anayeta. Njoo mama, njoo mama tuchangie msikiti wetu.
Tuchangie nyumba yetu ya ibada. Njoo mama, njoo mama. Hata kama una shilingi 5 wewe ichangie tu, itapata baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Athmani Musa Byabusa, nitamchangia marehemu mwishoni mwa mwezi 50,000 marehemu babangu.
Haya, asante sana. Nashukuru sana. Wewe umemchangia marehemu. Haya. Kwa niaba, asante sana baba.
Salamu alaikum warahmatullahi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ya Jamila Abdi, nachangia 100,000.
Asante sana mama. Watoto wa mzee Abdurrahman hawapo hapa. Huyo ndiye mke wake. Alafu bado mzuri. Jamani, mke wake mzuri. Jamani, nasema uongo jamani? Asante. Kwa sababu angekuwa mbaya, angekuwa ameshauza hili eneo. Nasema uongo ndugu zangu? Aliamua kulitunza hivyo hivyo kama mume wake alivyotoa maagizo. Ndio maana nasema ni mzuri. Lakini hata sura ni mzuri pia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Saidi na nimejitolea kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu katika kipato nilichokipata mimi, na mimi nachangia shilingi 20,000 inshallah Mwenyezi Mungu ili aweze kunijalia katika hiyo ninachokifanya hapa.
Asante sana, asante sana.
Kwa jina naitwa Ali Motondi. Mimi ni katibu wa dini mbalimbali katika wilaya hii ya Chato. Nimeguswa sana na mimi vile vile, lakini nitachangia shilingi 30,000.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jamaldini Ibn Ismail, lakini pia ni mhasibu katika wilaya ya Chato upande wa BAKWATA. Tutachangia shilingi 50,000 inshallah.
Asante sana. Karibu, karibu. We baba huchangii, we mchungaji. Na we mchungaji njoo hapa hapa. Na we mchungaji.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Vincent Bushaija, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri ya Chato. Nitachanga shilingi 200,000. Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Haya, mpe mchungaji hapo.
Asante. Mimi naitwa mchungaji Zakaria Samson wa Anglikana hapa Chato. Nitachangia 50,000.
Asante sana.
Asante. Mimi naitwa mchungaji Steven Msula wa kanisa la Mennonite hapa Chato. Mimi nitachangia shilingi 50,000 pia.
Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Kurwa Majaliwa, ni mtoto wa Sheikh Majaliwa wa hapa. Kwa niaba ya mzee wangu Majaliwa nitatoa sadaka yake shilingi 50,000.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Mange Sai Rudomia, nachangia shilingi 10,000.
Asante sana Mange.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Twalib Omari, ni mwananzengo wa kijiji cha Chato, eneo la Mlimani. Nitachangia 50,000.
Asante sana, asante sana. Mama, karibu mama.
Kwa jina naitwa Mariam Edward, mimi nitachangia shilingi 10,000.
Jumlisha zimefika ngapi? Sogea hapa mama, sogea. Mariam Edward amechangia 10,000. Asante sana mama. Najua wengine pia watakuja baadaye watachangia. Na mimi nitachangia milioni 5. Basi hii taasisi ya ngoja nizikabidhi kabisa. Namkabidhi nani wewe hapa baba? Haya. Haya, asante sana.
Takbir! Takbir! Haya.
Zimefika ngapi? Zilizochangwa zimefika 17,320,000. Kwa hiyo waliochanga wote watazileta na wazilete mapema, kwa sababu huwezi ukamwahidi Mungu kwa uongo. Ili kusudi hizi zisaidie pia kuongeza spidi ya kujenga huu msikiti wetu. Na kwa yoyote atakayeguswa mahali popote, hata Watanzania Wanaotusikiliza kwa sasa hivi, watakaoguswa kwa njia nyingine, kwa njia moja au nyingine, waweze kutuchangia na watoe kwa kiongozi Sharifu au katibu wake nani yule Kishki au yoyote ambaye mnafikiri mtakapotoa fedha zile zitafika ili msikiti huu uweze kumalizika mapema. Ninawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana kwa makaribisho haya. Munisamehe kwa kuchukua muda wenu, lakini ninawashukuru sana na Mungu awajalie sana na msikiti wetu uweze kukamilika, wakautumie vizuri kwa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ikatangaze Qur'ani tukufu kama ambavyo ninyi na viongozi wa dini hii mtakavyoamua kupanga. Lakini kikubwa zaidi, msikiti huu ukajenge umoja wa Watanzania wote, kama ambavyo umeona hapa hata wachungaji wamechangia nyumba ya Mungu. Hiki ndicho kitu kikubwa. Lakini la mwisho kabisa, ninawashukuru sana kwa heshima hii. Nilipewa heshima ya kufungua msikiti kule Sumbawanga, mmenipa tena heshima ya kuja kuweka jiwe la msingi. Nikipata hata kingine tena cha kuchangia na mimi nitawaletea tena. Lakini asanteni sana watu wa Chato, hongereni, hongereni sana. Msikiti oye! Msikiti oye! Qur'ani tukufu oye! Watanzania oye!
Naam, makofi makofi kwa Mheshimiwa Rais. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza kuweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ikikupendeza baadaye tupate picha hapa kumbukumbu na viongozi wa Chato, mashekh, lakini pia na viongozi wa taasisi ya Al-Hikma. Naam, eneo haya, asante, picha ya kumbukumbu. Viongozi sasa mje, mashekh, mkae mashekhe hapo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Sheikh Kishki, jipangeni pangeni hapo angalau tuwe na kumbukumbu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishiriki zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi ujenzi wa Masjid Al-Huda. Haya, tuhamie kule, huku kumezidi mno, tuhamie upande mwingine. Naam, ni tukio la aina yake ambalo limeongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo jiwe la msingi la Masjid Al-Huda limeshawekwa, na tunakushukuru sasa Mheshimiwa Rais kwa picha. Zoezi limekamilika hapa na shaka sasa unaendelea na majukumu mengine, na ni shule ya msingi Chato ambako huko pia kuna mambo mengine Mheshimiwa Rais anaenda kufanya, lakini pia hapa na shaka atazungumza na wananchi. Asanteni sana.
Sisi ni Tanzania mpya, tunaweza.